Mimi majina yangu ni Isaac Aaron Isaac, mwenyekiti wa Umoja wa Vijana wilaya ya Biharamulo. Tumefurahi sana, tumeenda kumpokea Mheshimiwa Mbunge Injinia Ezra Chiwelesa, mbunge wa vitendo, ambaye yeye kwake ni kazi tu, maneno kidogo, shughuli nyingi sana. Sisi Umoja wa Vijana tumeamua kumpa heshima hii kwa sababu amefanya mambo mengi sana kwa ajili ya kuitetea Biharamulo, hususan sisi vijana ni maskini tuweze kupata mikopo, tupate elimu ya juu. Elimu hiyo itatusaidia sisi kusaidia wazazi wetu, lakini pia kusaidia jamii zetu. Lakini Mheshimiwa mbunge amekuwa ni mbunge ambaye anatetea wakulima na wafugaji. Ni mbunge mmoja tu ambaye anasimama kwa hoja hizo ngumu, lakini pia amesimamisha bunge kwa ajili ya kumpongeza Mheshimiwa Rais kwa kazi kubwa ambazo anazifanya. Lakini pia ni Mheshimiwa mbunge Injinia Ezra Chiwelesa ambaye ameweza kusimamisha bunge pia kwa ajili ya kwenda kumbeba spika wetu wa bunge aweze kuchaguliwa kuwa rais wa mabunge duniani, ambaye amekuwa kwenye timu ya ushindi na tumehakikisha ushindi tumeupata, ni Injinia Ezra John Chiwelesa. Ndio maana sisi vijana wa Biharamulo tumeamua kumpa heshima hii ya kumpa mapokezi haya kama ishara ya upendo na kutambua mchango wa kazi kubwa ambazo anazifanya kwa ajili ya kazi ya kututetea sisi Biharamulo. Kwa sababu ya muda, nimkaribishe sasa ili na yeye tuweze kumpa nafasi hiyo aweze kusonga mbele, kwa sababu tuna safari, tunaenda Biharamulo kwenda kuingia kwenye baraza la Umoja wa Vijana. Karibu sana Mheshimiwa mbunge, ongea na wananchi wa Kabindi na wana Biharamulo wote.
Ndugu zangu wa Kabindi, naombeni basi hata tusalimiane, tupungiane mikono kulia na kushoto. Mama shangwe na vigelegele. Viva vijana, viva! Kabindi, Kabindi mna watu wengi kuzidi hata Biharamulo mjini. Kwa mujibu wa sensa ya watu na makazi tuliofanya mwaka jana, kata ya Rusahunga ndio inayoongoza kwa watu 77,000. Wanafuata kata ya Nyakahura watu 58,000. Na kata ya tatu ni kata ya Kabindi watu 35,700. Inafuata Biharamulo 27 nao huko zinaendelea. Kwa hiyo mnaweza mkaona wingi wa watu wa kata hii, nikaona ni vizuri nisimame hapa. Cha kwanza kuwapongeza kwa kazi kubwa ambazo zinafanyika hapa chini ya uongozi mahiri na uongozi shupavu wa kata hii, tukiwa na mwakilishi wetu mzee wetu Mheshimiwa Philibert Rubura ambaye anapiga moto kweli kweli hapa. Tumpigie makofi. Oguno muzehe tiko ya wazehe baine bintu byabo bagenda benamira, lakini kiba kubimerera nibamanya ati twagereka tugenda uko ko muterere biganza by'Imana. Mzee Rubura oye! Mama Samia Suluhu Hassan oye! Ndugu zangu wa Kabindi, kwa nini nimesimama hapa? Nilikuwa na muda kidogo sijafanya mkutano hapa, na kila nilipokuwa napanga kuja kufanya mkutano, mimi si mtu wa story, mimi ni mtu wa vitendo. Kama nilipita hapa tukasema jambo fulani, kama lile jambo halijafanyika narudi kuambia nini. Nilipita kwenye kampeni mkanieleza mna matatizo hii, tukafanya machache tukarudi. Sasa yaliyobaki kama hayajafanyika unarudi kufanya nini? Kunywa kahawa? Kunywa tangawizi? Unakunywa tangawizi na watu wenye shida? Unakunywa kahawa na watu wenye uhitaji? Ndio maana nikasema leo nirudi niwaambie nini kimefanyika. Baada ya hapa sinywi kahawa wala tangawizi, siji kuchoma nyama hapa kutoka Biharamulo. Nataka maendeleo hapa. Siku maendeleo ipatikana tukamaliza, ipo siku hata tukija mkakaa pale mnakula nyama au mnakunywa, watu watajua kwamba kuna kitu kimefanyika, ndio maana wamekuja hapa. Sijui tunaelewana ndugu zangu? Wanaonielewa nione mikono juu. CCM oye! Kabindi oye! Sasa nayasema haya, nyinyi wote ni mashahidi. Mwaka 2020 tulipokuja kwenye kuomba kura hapa Kabindi hakukuwa na maji, si ndio hivyo? Lakini tenki la maji liko pale. Mwaka 2020 tulipokuja kuomba kura, shule ya sekondari kwa Mwalimu Kinanzaro pale ilikuwa shule moja tu yenye wanafunzi ndio 1400 na shule moja, mwalimu mkuu mmoja. Nilipopewa fursa nikaambia Biharamulo tunakupatia shule mbili za sekondari. Nikasema moja iende Nyakahura, nyingine ije Kabindi hapa. Shule imekuja sekondari haijaja. Mimi Ezra, sitaka nikanyage kwenye hii kata kufanya mkutano, lakini kwa sababu mliniheshimu mkamleta mzee huyu, mambo yote haya tumeyafanya kwa sababu heshima mliotupa pale na imani tuliowekeana pale ndio inayoleta mambo haya. Hakuna kata ambayo imepata miradi mingi kwenye upande wa elimu kama kata ya Kabindi. Hakuna. Hata Biharamulo mjini hatujapeleka hizo shule ingawa mimi niko pale. Lakini yote haya tumeyaleta kwa sababu mlisahaulika, mlikuwa nyuma. Mlijitenga wenyewe mkabaki mbali. Ndugu zangu, mimi niwaambie, aha basuri mwizuire. Kamba gambira mazima. Bintu bitu kuendelea kuchanganya changanya rangi nimituita. Lazima mbigamba mbihulire. Tinakubigambira rubazu nimbigambira aha. Kata hii lazima niwaeleze ukweli, mimi ni ndugu yenu. Mimi ni mtoto wenu. Hakuna mtu atakaa kwenda kuidhinisha miradi ambayo mkija hapa mnamtukana mkuu wa nchi, haipo hiyo. Lakini kwa uaminifu huu mdogo, si mmeona au hamjaona? Mmeona hamkuona? Shule zimekuja zikuja, maji yamekuja hayajaja, barabara zinatengenezwa hazitengenezwi. Tulikuwa Kagondo, mheshimiwa diwani, tulisema nini kule kuhusu barabara? Zinatengenezwa hazitengenezwi? Hii barabara kwenda hivi Kagondo ilikuwa inapitika wakati wa kampeni, tulikuwa tunapita hapo, leo tunapita. Sasa hii kata ni kubwa, haiwezi kuwa kata ya tatu kwa wingi wa watu alafu hamna kituo cha afya. Unabeba watu zaidi ya 35 wa kata hii, ukachangana na Warunazi, ukachangana na Wanyamigogo na wengine wa hapo karibu, hamna huduma ya afya. Ndio maana baada ya kupeleka maombi kwa Mheshimiwa Rais, ameridhia tutajenga kituo cha afya kwenye kata hii. Lakini pamoja na mchakato wa kujenga kituo cha afya, Mheshimiwa Rais alitoa magari ya kuhudumia wagonjwa, na magari yale yamekabidhiwa kwa wabunge. Waliokuwepo mliona gari zilikabidhiwa bungeni na wabunge ndio waliokuwa wanakabidhiwa. Makabidhiano ya kwanza na mimi ilibidi niwepo, lakini bahati mbaya nikawa niko nje ya nchi, nilikuwa Burundi kwenye mkutano. Kwa hiyo akakabidhiwa tu dereva hapa, kwa hiyo gari nitaenda kulikabidhi kule kwa sababu magari wanapewa wabunge. Lakini nilichomwelekeza DMO na ambulance mpya itakayokaa hapa hapa Kabindi, akipatikana mgonjwa Nyamigogo iende, akipatikana mgonjwa Nyabusozi iende, akipatikana mgonjwa Runazi iende, akipatikana tegira umeme esoko kamba tegira yake. Haya, mniambie umeme umo umo haumo? Mseme kwa sauti, umeme sokoni umo haumo? Tuliahidi kwamba tutaleta umeme, hatukuahidi. Sasa umeme si umekuja? Mbona ninyi mchanko mgombicha kwa kweli? Mugambe aha. Mchako eso mbicha kwamba nkaide hadi zemsuwa. CCM oye! CCM oye! Stendi yetu ya Kikomakoma pale nilikuwa naongea na mheshimiwa diwani, shilingi milioni 7 tayari imeshatengwa na inaleta kujenga pale choo kwenye stendi ile ya Kikomakoma. Hawakuwa na choo pale, wanajenga matundu 4, pesa imeshahamishwa inaingia kwenye akaunti yenu ya kijiji muda si mrefu baada ya mifumo kukamilika, ili iweze kuingia mwanzo ujenzi haraka. Mtendaji wa kijiji yupo? Yupo. Pesa imeingia milioni 7 haijaingia? Imeshaingia. Sasa nasema uongo, nasema ukweli? Sogea hapa uambie wananchi, mtendaji, kwamba hela imeingia au haijaingia. Mimi nataka tumalize. Si ndio hivyo? Mlisema ni wa mabegi. Hao waliokuwa wana mabegi waliyafanya haya. Wameleta kituo cha afya hapa. Wamejenga matenki ya maji hapa. Wameleta umeme mle ndani. Walikaa diwani miaka mingapi? Walifanya nini? Rugura hata miaka 4 hajafikisha. Umeme uko mle ndani. Makofi kwa mheshimiwa diwani. Ndio maana tunasema siasa za kisasa hazifanyiki chumbani, Mwampulira, zinafanyika hadharani kweupe kama hapa. Haikugamba bisuba amanyikane, haikugamba mazima amanyikane, kitu wa lugatu hata tiko. Mbona ni mwena tuize tugura madunga marua ha. Timwine zahanati murarwara kandi mmanza kutwara mjini. Nyancho na mtwara mjini 25,000 inatakiwa. Lakini leo tukileta.
Hapa mama atatembea kwa mguu kwenda hospitali. Tumeweka ambulance hapa, aliyezidiwa atasafirishwa. Haya ndiyo maendeleo tunayoyasema ndugu zangu wa Kabindi. Maendeleo ya kula na kunywa Biharamulo yameturudisha nyuma muda mrefu. Tufanye kazi ya kuwasaidia wamama hawa, tufanye kazi ya kuwasaidia watoto hawa. Haya yakipatikana, mwenye hela yake ya kutafuta kuja kula atakuja hapa atalisha watu. Ila hiyo ndio maendeleo. Ezo hela za kulisa bantu 35 tinzine. Nsobora kusaba mukaira akalete kituo cha afya nicho nagamba. Nsobora kuleta emotoka ambulance nicho nagamba. Nsobora kubaletera maizi nicho nagamba. Mwampulira. Kemula inatulya mishikaki ntwala mishikaki twamara kugirya twataha. Wanaonielewa nione mikono juu. Kabindi oye! Kabindi oye! Haya, wasionielewa nao nione mikono. Wasioelewa nao nione mikono, maana kila mmoja ana haki pia. Mimi ni mbunge wa wote. Haya, wanaonielewa naona mikono. Maana haina bandi ni bafo mamige. Kitu kugamba maendeleo hari abandi bali wa sasa, maana anawaza Rubura nitampigaje 25 kama haya yanatajwa hapa. Sema kwa haya mazuri ambayo serikali ya awamu ya sita chini ya Mama Samia yanafanyika, basi nisimame tuyaongee hapa. Tukipata muda nyakati nyingine tutakuja tutaongea mengine na mengine na mengine na mengine na mengine. Lakini kwa kumalizia, nilimuita mtendaji. Sasa nimpe mtendaji aelezee. Akimaliza kuelezea, nimpe mheshimiwa diwani awasalimie.
Mimi naitwa Alex Barambiwa. Mimi nasimama kuthibitisha kuwa fedha mheshimiwa mbunge aliyoisema ipo kwenye akaunti ya kijiji cha Kikomakoma, ipo tayari. Fedha hiyo ilikuja siku moja na fedha ya kumalizia kufunga umeme sokoni Kabindi, vibanda vyote vina waka umeme, jumla ya milioni 15, milioni 7,500,000 zikawekwa kwenye vibanda vya sokoni, milioni 7.5 vikapelekwa kumalizia choo ya stendi, na choo taratibu za ujenzi zimeisha anza kufuatiliwa. Asante.
Mama Samia oye! Mheshimiwa Injinia Chiwelesa oye! Na Mheshimiwa Rubura oye!
Oye!
Kabindi oye!
Oye!
Mheshimiwa Mbunge, mimi niseme kwa uchache, ni summarize kile ambacho tulikuwa tunakitegemea umekisema, lakini Mheshimiwa Mbunge, kwa nafasi ya pekee wanasema asiyeshukuru ni kafiri. Nikuombe sana kwa heshima na taazima, kwa niaba ya wanakabindi, Kabindi waliokuwa na kiu ya haki leo wameyapata maji ya uzima. Mheshimiwa Mbunge, nikuombe urudipo bungeni, nende umwambie mama Mheshimiwa Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa umati huu, na wewe nakutuma kama mwakilishi wetu, na wewe kama figa la pili, mimi figa la tatu, kamwambie mama zawadi ya kumupa si nyingine, sisi tutampa zawadi ndogo ya vema. Kabindi oye! Lakini Mheshimiwa Mbunge, wewe umesema na hayo uliyosema ni ya kweli, na ukweli utabaki kuwa ukweli. Mwenye wivu afanye nini? Kabindi oye! Mheshimiwa Mbunge, leo ni karibia saa 6 au saa 7, naomba nikuambie Mheshimiwa Mbunge, zawadi ya ukupa si kingine. Ninaomba tarehe hiyo na siku hiyo, mimi na imani kura ya maoni sina shida juu yako. Wananchi si hawa. Wewe zawadi yako ya ukupa ni vema, na kura zako Mheshimiwa Mbunge tutapima kwenye mizani. Kabindi vipi? Ni ukweli huo? Mheshimiwa Mbunge, la mwisho niseme, mimi hapa ni figa la tatu. Na Mheshimiwa Mbunge, saa zingine watu wamesema diwani hayuko kwenye baraza la halmashauri. Mheshimiwa Mbunge, kila siku tunawasiliana, ninakusumbua, ninafanya kazi. Mbunge, kwanza nikushukuru kwa kunivumilia mengi.
Ambayo namsumbua hata saa zingine anakuwa sio muda wa kazi, lakini nikushukuru kwa sababu wewe ni figa, mimi ni figa la tatu, wewe figa la pili, mheshimiwa figa la kwanza, anayatekeleza kwa 100%. Mheshimiwa mbunge, mimi kwa wananchi wangu nikuombe uwaulize wewe, uwaulize Rubula vipi jamani, kura zipo hazipo? Sauti ni hiyo na majibu ni hayo. Lakini saa zingine mheshimiwa mbunge, ukipanda mlimao na mchungwa, mchungwa utaponda na utakuwa na madonda mengi, lakini mlimao saa zingine ukaendelea kuwa hivyo. Mheshimiwa mbunge, ukiyasikia, naomba uchape kazi ili sisi 2025 tutakwenda kusema tumefanya nini. Mheshimiwa mbunge oye! Mheshimiwa mbunge, jambo la mwisho nitoe shukrani. Asiye shukuru ni kafiri. Mheshimiwa mbunge, umesema mengi na yako mengi ya kushukuru, nimalizie kwa haya ya juzi. Tuna ujenzi wa shule mpya Kinazi. Umetupatia mifuko 50 ulioahidi na nimeipokea na shule inaendelea. Makofi kwa mbunge. Mheshimiwa mbunge, ulikuja Kagondo, wakina mama saa zingine sasa kwa sababu kituo cha afya kinakuja, lakini walikuwa wanapata tabu kwenda jirani Chato na kuja hapa panakuwa na umbali. Tulianzisha sherehe hizo za ambazo watu tunafanya za Chama cha Mapinduzi tarehe 5, ukatuunga mkono zaidi ya mifuko 50, 50 mara mbili. Sasa juzi utuambia mifuko 50 na juzi nimeipokea, na zahanati sasa wako wanafunga renta kwa hatua ya msingi. Kazi inaendelea, mambo yako vizuri, tunachapa kazi, kula zipo. Mheshimiwa mbunge, sisi tunakuombea afya njema na Mheshimiwa Rais, kula zipo, usiwe na wasiwasi, unayoyafanya yanaonekana. Mimi nikushukuru kwa niaba ya wanakabindi. Kabindi tuko vizuri, tunapambana usiku kucha, mambo yako vizuri. Mheshimiwa Ezra oye!